Mbele ya safu hii ya miti kuna barabara. Barabara ambayo haina mpangilio mzuri, huku wanaoitumia wakilazimika kupitia njia za mkato ili kuendelea na safari zao. Katika upande wa pili wa msitu huu mdogo, unakutana na shule ya msingi ya Kipkama ambayo ukiitazama kwa undani inakabiliwa na changamoto za aina yake ambazo zimezidi hata mgomo wa walimu unaoendelea. Jengo moja la mawe na mengine ya matope ndio madarasa ya wanafunzi hapa, huku ndani ya madarasa hamna tofauti na shamba au hata zizi la ng'ombe.
Jambo la kushangaza katika Jamhuri ya Kenya kwa sasa, ambayo ni ya karne 21, bado tuna vifaa kama hizi ambayo mnaziona hapa nyuma. Ni ajabu kwamba nchi imeendelea, sijui kama inaendelea ama inafanya namna gani, lakini serikali tuelezee vizuri kwa nini tuwe na vitu kama hii.
15, 16.
Kwa wanafunzi ambao wana matumaini ya kukata kiu ya masomo, inawabidi kutumia kwa pamoja madawati 6 katika shule nzima. Wanafunzi hawa wakiwa wale wa chekechea hadi darasa la 8.
Hii darasa ama hizi madarasa ambayo mnaziona haina madawati kamwe. Tunauliza Director of Kenya Forest Services, hata shule ambaye next to hii inaweza kosa madawati.
Na japo wanaishi katika hali ya kuhisi kutelekezwa na serikali, walimu na wanafunzi hapa wanastahimili hali ngumu ya mazingira kufika shuleni kila siku ili watoto wa eneo hili lililoko kwenye nyanda za chini za Mlima Elgon waweze kuboresha maisha yao ya baadaye.
When you look at this kid, baada ya kuanguka kutoka hapa ataipotelea katika msitu. Hakuna kazi anafanya, sababu ataanza kwenda kuchuma kuni na kuuza ili apate mapato ya nini, ya maisha yake.
Cha kustaajabisha ni kwamba wanafunzi 500 na walimu wao 6 hulazimika kutumia choo kimoja, kwani tangu kujengwa kwa shule hii miaka 18 iliyopita maendeleo zaidi haijaonekana.
Mimi ndiye nilitoa hii kiwanja vile mnaona hivi. Shambari ni ekari moja ambayo ni kitu 89.
Japo inasemekana mradi wa CDF umejaribu kuendeleza shule hii, mijengo iliyokwama inasimama katikati ya uwanja huu bila kushughulikiwa. Kwa sasa wanafunzi wa darasa la 8 hapa wanajiandaa kwa mtihani wa kitaifa na inatarajiwa kwamba watakuwa na uwezo wa kushindana na wenzao kutoka shule ambazo kimsingi zina mandhari mazuri kuliko hapa. Na kwa waliosalia, safari ya msituni itaendelea
4, 5, si ndio?
na masomo ya kichakani kustawi hadi pale mfadhili atajitokeza. Leila Mohamed, QTV.